Kwa nini siku hizi watu hawatumiangi condom?
Condom zilipanda bei, sahii hali ni mbaya.
Yeah?
Zilipanda bei na tena watu hakuna do.
Ah. Oh, okay. Zote aina zote za condom zilipanda bei?
Nikidhani.
Eh. So do you think pia ni vibaya ama kuna some problems zinazotokea watu wakifanya raw sex?
Niko tu sawa, mtu apambane tu na hali yake. Ziko.
So useme no, there's no problem, wafanye tu kila mtu vile anataka.
Mtu na maisha yake venye anaitaka tu.
Okay. Kuna other pills nasikia, sijui kama unazijua, za kuprevent kupata ugonjwa. Msichana anaweza fanya sex bila kufanya condom, I mean kuvaa condom, lakini atumie zile pills na aweze pata ugonjwa. Sijui kama wewe unaelewa hii maneno?
Mi nitasemaje sasa, mi sizijui.
Eh. So, ziko unajua? Okay.
Ami ziko nishazisikia.
Eh.
Nishazisikia.
Unazisikia?
Nazisikianga.
Eh.
Nakuanga.
Personally do you prefer raw or condom?
Ah, mi hivyo dry dry. Oh, ai, nyama kwa nyama.
Hauogopi kupata magonjwa azin?
Ah, si tuko karatasi unaona hata huyu jamaa hata hii. Ona ukienda kukula unaona hii mananasi anafunga au utakula nayo karatasi.
Lazima.
Si utatoa hiyo karatasi ndio kule hiyo mananasi.
Ehe. Ah, risk ya kupata ugonjwa yani, risk ya kupata magonjwa kwa sababu siku hizi kuna magonjwa mengi sana wanawake wako nayo pia na wanaume. Au risk.
Na huwezi lala na kila mtu pia.
Eh.
Ah.
Utafuta tu mmoja wa kulala naye.
Unatafuta tu mtu wako labda na ule utapata pia una maintain. Lakini pia hata nikwambie hiyo magonjwa iko ukweli, lakini pia hatuwezi enda na kila mtu, ama wewe unaweza enda na kila mtu.
So your advice kwa wanaume na wanawake pia ni gani?
Huyu bibi yake huyu mwenye
Ni mtu wa maintain, Mtu wa maintain, Yeah, maintain tu mtu wako ni kitu poa.
Jamaa kuna ha? Maintain mtu wake ama?
Maintain tu mtu wako, mtaishi poa na mtaishi siku mob.
Okay.
Eh.
Alright. Ulikuwa unasema aje?
Huyu bibi yake huyu mwenye anaona ni kama ameacha kuwa mtamu huyu, hakunanga kitu ingine special huku nje, ni the same, akae tu hapa.
Zinafanana.
Sasa inaweza kuwa unajua una trust tu bibi yako na una pesa, kisha anaenda Kilimani kutafuta pesa. So how can we deal with this situation as men, kwa sababu kuna mengi tunayapitia.
Sasa pesa yeye si kila mtu ako nayo. Yeye kama yeye hawezi vumilia hiyo hali, aende akae na wenye wako na pesa.
Okay. Ah, safi. This is G47 TV, nashukuru sana. Ulisema unaitwa nani?
Jeff.
Jeff. Jeff. Na ndugu yangu unasema nani?
Mimi naitwa Simon.
Simon. Nashukuru sana kwa muda wenu and your advice to my